Neno vile nasema imeanzaje? Ah, sitaki kuimba, nataka kuniambie. Ah, inaanzaje? Sema hilo neno vizuri. Rudia tena. Tena mara ya mwisho. Hilo neno linamaanisha nini? Akiniita linamaanisha nini? Suseme. Akiniita inamaanisha? No, nobody is getting me. Ah, wachana na kuitika. Tuko kwa akiniita, lugha ya Kiswahili ambayo akiniita. Ah, wachana na kazi. Akiniita inamaanisha nini? Ha?
I humble myself.
Sawa, humbling ni sawa. Lakini nataka tu neno akiniita. Umeambiwa sasa fafanua hili neno akiniita. Eh?
Mose.
Listen to the language. When he calls me. Yeah.
Taenda kwake.
Wakati atakuita. Wewe utaenda kwake. Hajakuita. Ha? Ukikufa. Language ya akiniita, hiyo lugha ya Kiswahili inamaanisha bado hajaniita. Lakini wakati ataniita ndio nitafanya nini? Nitaitika. Wakati atafanya nini? Swali ndio hili. Unafanya nini hapo? What are you doing? Ah ah. Hajakuita bado, hajakuita. Na wewe umekuja umekaa kanisani unafanya? Wewe unaimba lakini unasema akiniita. Kwa hivyo bado hajakuita. Bado hajakuita. Oh my God. Tukiimba tusikie ndani ya wimbo vizuri. Hapana imba tu. The book of Isaiah chapter number 43 verse 26 and 27 inasema, baba wetu wa kwanza waliniasi, wakalimani wako, wakalimani, that's the word, wakalimani walikalimani vibaya. It means huu wimbo sisi tuliupata wazee wetu wakiimba. Sisi kina Selina tukaingia ndani tukaanza kuimba akiniita. Bwana asifiwe sana. So na saa hii nyakati ni tofauti, mambo ni tofauti. So saa hii tunaelewa kwamba hiyo ni lugha inamaanisha sijaitwa na nimekaa naimba. Tubadilishe, tuweke nuru ndani. Nimeitwa, nimeitika, nimeitwa, nimeitika, nimeitwa, nimeitika. Sikia, ninafanya kazi ya Bwana. Tuseme wote, ninafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Ninafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya
kazi ya Bwana.
Now there is light in that song. That now you are already called. Mungu hatuiti sahi, Mungu alituita in the book of Matthew 28, kitambo, miaka mingi iliyopita. Enendeni basi duniani mote mkiwatengeneza wanafunzi. Alituita kitambo. So unapoimba saa hii akiniita, inamaanisha wewe hukuitika mwito wakati huo, ndio unataka uitike saa hii. Watu wa Mungu, we need light in our life. We need life in our marriages. We need life in our children's education. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Now, John anatuelezea, anasema kwamba hii ndio hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwengu, lakini watu hawaipokei. Haijasema mbuzi. Kwani mimi nimesoma vibaya? Hii ndio hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru. Watu wakapenda giza kuliko nuru. Inamaanisha nini? Yesu amekuja, alikuja akafa msalabani, ambapo tunakumbuka kama siku ya leo, lakini watu walikataa.
Lazima tujiulize mchana wa leo. Hii nuru ilipokuja wewe uliipokea? Na uliipokea namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika kitabu cha Isaya mlango wa 41 mstari wa 10, anasema ya kwamba usiogope, usifadhaike moyoni mwako, kwa sababu mimi ni Mungu wako, kwa sababu niko pamoja na wewe. I want to dig there. Ya kwamba anasema usiogope. Hili neno usiogope limeandikwa kwenye Biblia zaidi ya mara 365. Inamaanisha Mungu anatufundisha jambo katika neno hili, usiogope. Hili neno usiogope linaenda sambamba na imani. Shetani anatumia uoga katika hali yake, lakini Mungu anatumia imani katika operation yake. Sasa hapa kuna forces mbili. Force moja inatumia imani na force nyingine inatumia uoga. And that's why God is very conscious. Anasema ya kwamba unapoamka Selina, usiogope. Ukifika kazini Marion, usiogope. Watoto wako wakienda shuleni Maxwell, usiogope. Juliana, sikia. Biblia imetutia nguvu. Inasema ukiamka kila siku asubuhi usiogope. Ikifika mchana usiogope, hata na jioni usiogope. Anapeana sababu hapo mbele, anasema kwa sababu niko pamoja na wewe. Sijui ni nini unahangaika nayo, maana mwanga ushakuja, mwanga uko pamoja na sisi, uko ndani ya mioyo zetu. Jina lake anaitwa Yesu Kristo. Sasa unapotembea na yeye, Mungu anasema ya kwamba usiogope. Bwana asifiwe. Sikia vile anaendelea kusema. Anasema usifadhaike moyoni mwako. Ningali tu kwa Isaiah 41 verse 10 ya kwamba usifadhaike moyoni mwako. Sikia vile Yesu anasema. Yesu anasema katika kitabu cha Yohana ya kwamba duniani mnayo dhiki. Mtu ajenisikia. Pande hii nimeona mnanisikia vizuri. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana ya kwamba duniani mnayo dhiki. Hapa ni kama wanalipokea vizuri. Wanasema duniani mnayo dhiki. Yesu anajua duniani kuna dhiki. Yesu anajua duniani kuna mateso. Yesu anajua kwamba unahitaji school fees. Anajua kwamba uchumi ya serikali iko juu. Anaelewa, si ati hajui. Biblia imetuambia kwamba sikio lake sio nzito wala mkono wake sio mfupi hata sikio lisiweze kusikia tunapoomba. Kwa hiyo anajua kwamba duniani mna dhiki. He knows. Anajua unahitaji ndoa. He knows. Bwana asifiwe sana. Anajua unahitaji kazi. Anasema duniani mnayo dhiki. Lakini sikia the next part. Alikuwa anafundisha wanafunzi, anawaambia lakini jipeni moyo. Hilo ni neno la kutia moyo. Anasema jipeni moyo. Nimekuja hapa mchana wa leo, nimetembea katika White Stone. Hii hamjui White Stone. White Stone inamaanisha jiwe nyeupe, jiwe nyeupe, jiwe nyeupe. Biblia inasema ya kwamba mawe yaliyowekwa pembeni, mawe yaliyo hai kujenga kanisa la Bwana. Nimetembea katika White Stone, jiwe nyeupe. Nimekuletea habari, nikutie moyo, nikuambie jipe moyo, jipe moyo. Sikia vile anamaliza, jipe moyo maana utashinda, kwa sababu mimi Yesu nishashinda. Bwana asifiwe. Na ndiposa tunakumbuka leo, si mnasema ni Pasaka, ni ukumbusho wa hiyo siku ambayo Yesu alitoka na ushindi, na ndiposa nimekuletea huu ushindi ambayo ni nuru ya ulimwengu, tukaweza kutoka kwenye giza tukaingia katika nuru ya Bwana. Yohana anasema vizuri, nuru ilitoka mbinguni ikakuja hapa duniani, lakini watu, haijasema mbuzi, haijasema mbuzi, haijasema kondoo, imesema watu wakapenda giza. What is wrong with this giza? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifikirie nimetoka kwa Isaya. Hapo niko hapo, I want to chimba there. Ya kwamba anasema jipeni moyo, mtayashinda kwa maana mimi nishashinda. I wonder Hapa kanisani katika madhabahu haya ya Whitestone, katika madhabahu ya jiwe jeupe, mkaweze kuapproach salvation, mkaweze kuapproach huyu Mungu katika hali ya ushindi, maana tayari mna ushindi. The problem with us, we don't know that tayari tuko na ushindi. Maana Yesu akiwa msalabani alisema yote. Ni nini unahangaikia? Bwana asifiwe sana. Alisema yote yamekwisha. Lakini sasa sisi kila siku tunaamka tu, Mungu nitakula nini jioni? Saa 4 nitakula, nitapenda. Toka yo, toka yo, toka yo. Biblia inasema ya kwamba mtashinda. Nionapo amani kama shwari, alafu au nionapo shida. Sasa kwa nini wakati unaona shwari wewe unataka ufurahie Mungu, lakini wakati unaona shida, Mungu uko wapi Baba? Mbona umeniacha? Toka yo, toka yo. Bado ni Mungu wakati uko kwa amani, na hata bado wakati uko kwa shida. Jina lake bado anaitwa Yesu. Wewe imba tu, mambo sawa sawa. Mambo ni sawa, tuimbe trigo. Mambo sawa sawa. Yeah.
Mambo sawa sawa.
Hai, ya, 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 ya.
Yesu akiwa enzini.
Ah.
Mambo sawa sawa.
Ah.
Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa.
Anasema ya kwamba katika hicho kitabu cha Isaya ya kwamba usiogope, usifadhaike moyoni mwako. Mimi ni Mungu wako, niko pamoja nawe, nitakutia nguvu. Sikia nuru inasema mchana wa leo katika kanisa la Whitestone ya kwamba utatiwa nguvu. Sijui ni nguvu gani umekosa, sijui ni aina ya nguvu gani umekosa, lakini nimekuletea habari nikutie moyo dada yangu, nikutie moyo ndugu yangu, nikwambie kwamba Baba anasema, Baba amenituma nikwambie ya kwamba atakutia nguvu, atakutia nguvu kwenye ndoa yako, atakutia nguvu kwenye watoto wako, atakutia nguvu kwenye kazi yako, maana nuru imekuja, maana nuru iko pamoja nasi. Jina lake anaitwa Yesu Kristo, ako ndani ya mioyo yetu, anatembea pamoja nasi, atakuinua kutoka hatua hadi nyingine. Anasema nitakutia nguvu. If you believe this, say yes. Yes. Ubarikiwe mwenye umesema yes. Upate thawabu ya kiutume. Bwana asifiwe sana. Anasema ya kwamba nitakutia nguvu. Kuna hali unatembea ndani. Selina anajua mahali tumetoka. Selina, you know mahali tumetoka. Wewe unajua mahali vile tulifinyangwa wakati huo. Unajua vile tulikuwa tumekamatwa vizuri. Na kama hatungekubali huyu Yesu, na kama hatungekuwa na imani ndani ya Yesu, Bishop, nataka kutoa ushuhuda nikwambie, Selina hangekuwa hapa. Maana tulisimama kidete. Na ndio kwa maana mtume ninasimama nikiwa nimevaa shati ya maruni kama ndugu yangu, nikuletea habari nikwambie huyu Yesu anaweza. Yeye yuko mbioni kukuokoa. Ako na kusudi na maisha yako. Hauko dunia hii bure. Anajua ni kwa nini uko. Anasema nitakutia nguvu. Nuru ilikuja duniani, lakini watu wakapenda giza. Nilitangulia nikawaelezea mambo ya giza. Spiritual blindness, sin and evil, rebellion against God. See, sin and evil. Biblia inasema ya kwamba nitakutia nguvu. Anasema nitakusaidia. 41 Isaiah verse 10. Anasema nitakusaidia. Ndugu yangu, dada yangu, sijui unasaidiwa na nani? Madeko chenye najua Yesu ndio usaidia. Mungu ndio usaidia. Lakini Waluhya tumejiandikia Biblia yetu. Waluhya kule sijui kwenyu, huko kwetu nasikianga huko wakisema kwamba Nyasaye akhonya wikhonya. Toka yo, toka yo, toka yo. Mungu hawezi kukusaidia kama wewe unaweza jisaidia. Mungu anataka mtu ambaye anadepend kwake. That's why neno lake linasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu. Huu nani aliyewaroga? Waluhya wenzangu, nani aliyeturoga? Ya kwamba ati Nyasaye ahonya wihonya. Toka yo. Mungu anasema Saidie yule mtu ambaye hajiwezi, yule ambaye mtu amefika mwisho, amefika mwisho. Sasa Mungu amuinue kutoka hapo, ndiposa akaweze kupata utukufu. Let me show you something. Yesu, ulikuja kunichukua kwa barabara. Yesu anasema hivi, ako mahali anahubiri pamoja na wanafunzi. My sister, let me talk to you. Anapokuwa kwamba ako mahali anafundisha na wanafunzi, analetewa habari kwamba rafiki yako ni mgonjwa. Rafiki yako ni mgonjwa. Yule mtu unapenda, si penzi, unaambiwa rafiki yako ni mgonjwa, maybe ni fiancé, maybe sijui ni nani. Unaletewa habari ni mgonjwa. Yesu anapoletewa habari hii, Yesu ni kama hata hakuna kitu ameambiwa, anageuka anasema, "Ah, ugonjwa huo sio wa mauti." Yesu anaendelea kuhubiri. Naongea kuhusu nuru na ile hali ya kukuwa na imani ndani ya Yesu Kristo. Yesu anaendelea kuhubiri, mtu wa Mungu. Anapoendelea kuhubiri, siku zinapita kadhaa, habari nyingine inakuja. Sasa rafiki yako amekufa. Ile siku analetewa habari rafiki yako amekufa, Biblia inasema Yesu anapanga safari ya kwenda kuhubiri crusade ng'ambo hiyo ingine. Anaambia wanafunzi, sasa twende tukahubiri ng'ambo hiyo ingine, wafu watazika wafu, na sisi twende tukatangaze injili. Hii inaitwa nuru. Hii ni imani iliyoje! Yesu anatengeneza safari, anaenda. Anapofika kule, Yesu anahubiri siku ya kwanza, anatandika crusade vizuri, anachapa crusade ya neno vizuri. Siku ya pili inapita, na kule Yesu anajua kule kina Martha wanaomboleza, wanajua kwamba Lazaro alikumukuru babibi kumulinjeke. Yesu anaendelea kuhubiri, anachapa injili sawasawa, na naona kama alikuwa mwimbaji, alikuwa anaimba kama huyu dada akirukaruka juu. Kuna mama aliruka hapa vizuri, amevaa socks za black. Huyu mama alikuwa anajua chenye anafanya, maana anamchezea Mungu wake. Yesu anaendelea kuchapa injili. Anapochapa injili, siku ya pili inapita, siku ya tatu inaingia, anaenda crusade siku ya tatu. Yesu anaendelea kupiga injili. Anapopiga injili siku ya tatu, siku ya nne inaingia. Siku ya nne inapofika, anaambia wanafunzi, oh, twendeni tumuone rafiki yetu. Uliambiwa rafiki yako amekufa, alizikwa, amemaliza kaburini siku ngapi? Leo ni siku ya sasa, hata ya mako toto ananuka. Hata naona kama hawa kina Martha walikuwa Waluhya toto. Hawa wanafunzi, kuna uwezekano Petero alikuwa ni sijui niseme Mbukusu ama Mnyore. Wacha niseme Mnyore, maana Selina hata kasirika. Huyu Petero naona alikuwa Mnyore. Petero anaambiwa sasa tuende tuone rafiki yetu, tuliambiwa amekufa. Toto alizikwa, siku 4 zimepita. Ninamwona Yesu pamoja na wanafunzi wanatembea polepole wakisema, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.